Miti ovyo. Watu wanapoandaa mashamba tunakata miti. Sasa hivi rate ya kukata miti mkoa huu ni kubwa sana. Mkoa huu nimesema 75% ya njia kuu za uchumi ni kilimo. Na kilimo sio cha umwagiliaji, ni cha mvua, kutegemea mvua. Unapokata miti, what do you expect next? Unategemea nini? TFS mpo? Madisi. Nimetoa barua za vibali vya kukata watu kuvuna misitu, kaeni. Lakini nimesema kwa sababu nimeona sababu ya kutoa kibali ni nini? Watu wanavuna misitu sana kwa njia haramu na hamuwakamati. Mnatakiwa vibali hivi msivitoe kama vile ndio mvua hizi zinazoonyesha Dar es Salaam sasa hivi. Vitoke gradually. Na nimesema mnapotoa vibali vya kuvuna miti, nataka kuona control mechanism, mna control vipi huo uvunaji wa misitu. TFS, nimeambiwa mkitoa vibali nyinyi mnataka kuwapa vibali, mnatoa vibali kwa misitu ya halmashauri. Toeni vibali misitu yenu ili muweze kuitunza. Nimesomeka hapo jamani? TFS mnasikia hii TFS hapa? Toeni vibali kwenye misitu yenu ili kusudi muweze kucontrol. Mnapotoa vibali kwenye misitu ya halmashauri, hawa halmashauri wakurugenzi hawana majeshi, nyinyi ndio mna bunduki, mna silaha. Nimewatafutia mpaka magari yamekuja. Nasomeka. Misitu ya halmashauri isiguswe. Wakurugenzi, wakuu wa wilaya, misitu yenu ikiguswa ni kosa, mimi nitakula na nyinyi sahani moja. Ndio maana nasema misitu ya kwenu, ukitoa lot hii siku ya mita 10, unajua siku ya mita 10 ni miti gani inatakiwa ivunwe. Ni lazima useme ni miti ya namna gani, na kwa sababu una manpower utapita kukagua kama hiyo miti imevunwa na ni miti gani inatakiwa kupandwa wapi. That's very important. Nimewapa maelekezo ya kupanda miti. Tumesema tunapanda miti mingapi mwaka huu? 700,000. Nataka ifike milioni. Nitakakotoa miche sijui. I want 1 million miti ipandwe. Na sio kupandwa, ipandwe na iangaliwe na itunzwe. Sawa jamani? Wakulima tupo hapa. Wakulima pandeni miti. Wangapi wanalima kahawa? Wakulima wa kahawa hapa. Nimepita takri mimi. Miche ipo hapo mingi. Miche ya miti haitoki. Nyinyi mnakwenda kuchukua miche ya mikahawa tu.